Si lazima si ni familia moja? Huyu Ole Meja mimi nilimjua miaka mingi sana. Huyu at least I am sure he can do better than Ole Lenku. Si mnajua Ole Lenku? Ole Lenku alikuwa anauza mandazi, tukampatia akuwe waziri wa interior. Si mnamjua? Tulimfanya waziri akashindwa, si ndio? Na mwambieni Ole Lenku, mwambieni Ole Lenku awachane na matusi. Matusi awachane naye na awachane na vitisho. Mnasikia? Sasa ya pili, mimi nataka niwaambie vijana, ngoja kidogo. Nataka niwaambie wale ambaye tunashindana na hawa. We want to tell our competitors and their supporters, including our friend President Uhuru Kenyatta, the contest has been defined. IEBC has set in motion the next election. Sisi tuko na candidate ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Na huyo William Samoei Ruto sisi hatumuungi mkono kwa vile yeye ni Mkalenjin. Hatumuungi mkono kwa vile yeye ametoka Rift Valley. Tunamunga mkono na tunampeleka akuwe rais wa Kenya kupitia chama hii kwa vile ana track record. Alikuwa waziri wa kilimo, alikuwa waziri wa elimu, na sasa miaka 5 alikuwa deputy president kabla ule mganga akuje afuruge Jubilee. So we are not giving you a candidate that we don't know. How we do our politics, whether we run, whether we walk, sisi kama chama cha UDA tumewapatia sera ambaye tumesema never again will the conversation in our country be about the political class. The conversation must be about ordinary citizens called the hustlers. Tumewaletea chama cha kitaifa. Hatutaki chama ya ukabila. Hatutaki chama cha eneo. Munasikia? So we are telling our competitors, don't focus on William Ruto. Please focus on your candidate. Tell us who is the candidate to compete with William Ruto. Sisi tuko na agenda ya bottom up. Si mnajua? Si mnajua? So the race is set. We have presented a candidate known as William Ruto. We have a party called UDA, and we have an agenda for the people of Kenya that the conversation will be empowering the common mwananchi. So tunamwambia our competitors, wacheni kukaa kwa mahoteli, wacheni kukaa kwa maofisi ya serikali, kujeni uwanja mupambane na William Ruto. Hiyo tumekubaliana. Nikisema harambee, mnasema UDA. Mpaka ule mzee wa kitendawili asikie akiwa wapi Bondo. Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. Harambee. Hajasikia. Harambee. Harambee. UDA. Kazi ni kazi, si ndio? Basi watu wa Kajiado West, mimi nataka vijana wakate kura. Kura itarudi. Hatuwezi kupeleka William Ruto State House bila kura. Silaha yetu ni kura. Kama wewe unapenda William Ruto na UDA, lazima uwe na kura. Na musitishwe. Mnasikia? Musiuziwe uoga.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa tunaenda kumaliza.